Mambo yake ya kusifiwa yako mengi, yasifuni mambo hayo. Sawa. Falidhalika samahu Allahu Muhammada, Bwana mwenye kusifiwa. Sawa. Nani wanaomsifu? Yeye mwenyewe kamsifu, akaamrisha na viumbe wamsifu, na kazi hiyo endelee mpaka siku ya Kiyama. Warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua utajo wako umma mzima kila ulipo. Alokuwa ndani, mtume wetu jamani, alokuwa kazini, mtume wetu jamani, kila mahala, sallu ala rasulillah. Ndio maana ya ishtiqaq. Wala usitafute ushahidi kwenye hadithi wala. Akikwambia mtu usimsifu mtume, ambie wewe mwendawazimu, nataka nimesifu babu yako. Ana wadhifa wa kusifiwa babu yako. Tukimsifu tutamsifu kuwa alikufa kwenye gongo tu, ng'ombe kabisa. Ni sifa hiyo. Pumbafu sana watu. Wajalani, na Mungu akanifanya mimi, mtume anasema Fatiha ndiyo nilofungua mlango wa utume, Khatima na ndiyo niliofunga mlango wa utume. Mungu kanifanya mwanzo halafu kanifanya mwisho. Faqala Ibrahim, Nabii Ibrahim alayhi salam, ndio jaji yuko hapo anasikiliza watu wanavyomsifu Mwenyezi Mungu. Anasikiliza muda wote, huyu kamsifu Mungu hivi, kamsifu Mungu hivi, kamsifu Mungu hivi, kamsifu Mungu hivi, kamsifu Mungu hivi. Ilipofika zamu ya Mtume Muhammad kumsifu Mwenyezi Mungu, alipomsifu, alipomaliza, faqala Ibrahim, akasema Ibrahim al-Khalil alayhi salam, bihadha fadalakum Muhammad. Kwa hiyo kakushindeni Muhammad, amekuacheni mbali sana. Hivyo ndio Mungu anapotaka asifiwe. Ni wote mmemsifu, mmejitahidi, lakini Muhammad kakushindeni sallallahu alaihi wasallam. Wa ukhidha an-nabiyyu min al-atashi ashaddu ma ashadda ma akhadha wa akhadha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam min al-atash ashaddu ma akhadhahu. Ilimshika kiu hapo Baitul Maqdis, ni ajabu, imemshika kiu kali sana. Fajaa bihi Jibril alayhi salam biina'in min khamri. Jibril akamtia mtihani bwana mtume, akaleta chombo kina pombe, wa ina'i min laban, akaleta chombo kina maziwa, wa ina'i min asal, na kingine kinayo asali. Fakatara labana, bwana mtume akanywa maziwa. Fakala Jibril, Jibril akamwambia, lahu kumwambia, akhatarta alfitra, uchaguzi mzuri, umechagua uchaguzi mzuri. Wala usharibta khamra, ungekunywa pombe, lagawati ummatuka, umma wako wote wangekuwa walevi, walam yatbauka minhum ahad, asingekufuata mtu hata huyu. Anamwambia ungekunywa pombe umma wako wote wangekuwa walevi, usingefuatwa na mtu hata huyu. Hapo mtume hajanywa pombe. Cheki shughuli ya umma wake, hajanywa hapo hivyo. Wewe acheki tu umma wake, hajanywa, angekunywa ingekuwaje sasa? Subhanallah. Walam yabqa minhum ila alqalil, wangebaki wachache sana, lakini asingebaki mtu. Na katika taarifa ndo kama vile tulivyosema kwamba vyombo vilikuwa vitatu, sawa, na kingine anasema kilikuwa na maji, kilikuwa na maji kingine. Na Jibril akamwambia lau sharibta almaa la gharakati ummatuka, kama ungekunywa maji basi ungesababisha gharika umma wako, vifo vao vingekuwa kwa maji tu. Na hajanywa hapo hayo maji. Lakini watu kila siku utasikia kumafuriko, tsunami, sijui nini. Unaona? Hapo hajanywa. Subhanallah. Haya, nasema wa fi riwaya tena katika mapokezi mengine tulosema kwamba moja ya chombo katika vyombo vilivyoletwa pale kana fiha asali, kulikuwa na asali badala ya mai, si maji. Sawa. Wa annahu ra'a yasari sakhara, halafu mtume hapo akaona upande wa jangwa lile la pale nani Baitul Maqdis, al-hura al-ain. Sikiliza bwana, mtu Mungu anapompenda wanawake wa peponi. Sawa, Mwenyezi Mungu kawafurumusha huko waje wampokee mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wa peponi, kwamba mume wenu anasafiri, sawa, mna zubazuba, kamwangalieni. Mtume kaangalia kushoto kwa jangwa kule, al-hura al-hisan, wanawake wa peponi wamekaa, sawa. Fasallama alaihinna, Akawasalimia tu bwana mtume kwa mbali, faradadna alayhi salam, wakamrejesha salam. Wasalahunna faajabatuhu bima takidu bihi al-ain, aliwauliza swali, walimjibu jibu ambalo mtume alifurahi kweli. Sijui swali gani aliwauliza, sawa. Walipomjibu mtume alifurahi kweli yani. Sasa sisi hatuna haja ya kufafanua, maana hakuna hata mwanachuoni anasema swali lilikuwa nini na jibu lilikuwa nini, tuache wenyewe hivyo hivyo, sawa eh? Saa nyingine kawauliza hivi, nyinyi wanawake wa nani? Wakamwambia wa kwako wewe. Thumma ata bil mi'raji, hapo ndo mtume sasa akaijia ngazi sasa, ngazi alladhi ta'ruju alayhi arwahu bani adam, ambao ndo roho za wanadamu huwa wanapanda hapo. Hivi unavyoona Muislamu mzuri akifa, basi ile safari yake ya kwenda mbinguni, roho yake huwa anasafiri kwenye hiyo ngazi. Naona? Na ndio watu wanaambiwa wafanye ibada bwana. Babu Sheikh Abdullah ibn Hamadi alipofariki, hiyo ninakueleza sio habari ya mtu kusema wala nini, watu wote waliokuwepo chumbani. Maana haikuwa tena habari ya mukashafa kusema mpaka uwe mcha Mungu sana. Ndio kilichowaliza watu sana siku mzee alipofariki. Upande wa kitandani huku, watu wote waliokuwa chumbani zaidi ya 30 walisikia mbinguni, wanaangalia hivi, inashuka ngazi inameremeta kama alimasi, ikapita kwenye upande wa kitanda kwa juu. Kata. Hapo wanamuona yule mzee kainuka ta kashika vipandio vya ile ngazi. Ta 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 ta. Wanakuja kuangalia umwili hapa ndo kafariki. Yule mzee alifariki. Watu wameshuhudia roho yake ikipanda hiyo ngazi kwenda mbinguni, watu zaidi ya 30 wazi wazi. Yuko halifa mmoja yuko Kigoma kwenu kule, marehemu Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Hamisi Ali. Sijui bwana yule bwana anasiri gani, ashafariki na Mungu amrehemu, lakini shekhe alimuuliza kabla mzee hajakata roho kama dakika 5. Shekhe alikuwa akimuogopa shekhe wake sana. Alimtuma yule akamwambia, muulize babu yako ametuia radhi wanawe kwa kila tuliomkosea. Alimtuma yule jamaa ndo alimuuliza. Alipowasha kwa maduku, alikuwa anaishi Kigoma, shafariki Mungu amrehemu. Akamwambia babu, mjukuu wangu. Sema unaondoka mzee wetu, uko radhi na sisi wajukuu zako, tumekukosea mengi lakini umetusamehe baba. Hapana shaka babu, hapana shaka wanangu, nakupendeni sana, ninakwenda zangu kwa vile mipango ya Mungu, lakini angalia jambo moja. Alikuwa akipenda sana maisha yake yote, hata ukikutana naye ukisalimiana naye, basi akiacha kukupa mkono, akiachia tu hivi anakugusana kidole hapa hivi, anakuambia manake nini, tengeneza. Basi neno lake hakuacha hilo. Anasema waambie wenzako babu, kazaneni hapa hapa, tengenezeni hapa. Akamwambia sawa babu, inshallah wanangu, nakwenda nakupendeni sana, inshallah jitahidi tutakutana huko. Alafu ndo watu wanasikia ka, wanaona mzee katoka kitandani anapanda kapanda nani kuja kucheki mwili hapa, roho watu wameona ikienda zake mbinguni wazi wazi. Sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo mwalimu wake Sheikh Muhammad Nasr. Utashangaa mwanae kuwa mzuri vile. Ikiwa baba ndio yuko hivyo utamshangaa mtoto. Fahadha shiblun min dhaka al-asadi. Sawa, huyu ni simba dogo lililozaliwa na simba lile kubwa. Utashangaa akiwa mzuri namna hii mara pake. Na yeye mwenyewe umemwonaje siku alifariki? Amecheka sana. Alipomwona anamuuliza, mzee, mbona leo umefurahi sana? Akamwambia acha tu mwanangu, na jamaa zangu wamesema watanipitia hapa twende safari, afu nawaona wanachelewa bwana. Alimwambia hivyo Khalifa Umar. Anacheka tu muda wote, baba leo umefurahi sana. Sema mwanangu acha tu, kuna jamaa zangu wameniambia watanipitia twende safari. Yaani jinsi ninavyowapenda hao watu, naona wanachelewa baba. Watanipitia sasa hivi nende zangu mimi. Anawasubiri mabwana umwambia tunapita hapo twenzetu. Huko ndo kufa kwa mtu safi. Wewe kufa umerusha mavi kama bomba la nani. Naleta mikosi tu duniani. Maiti wa siku hizi hao. Maiti gani hao? Maiti wa siku hizi ukijifanya una kiherehere tunakusogelea jana umsomee Yasini. Unaweza kufa kabla yeye. Anavurumisha miteke akikupata huko akhera. Wewe unajifanya kelele Yasini wewe. Marehemu yeye anakuja taratibu nyuma, umetangulia wewe msomaji Yasini. Mkae mbali Yasini zenu. Inshallah Mungu kwa baraka zake Tutapata tu na kwa baraka za wapenzi wake inshallah. Akaja kwenye miraji hapo, falam tara al-khalaiqu ahsana minhu, wallahi viumbe hawajaona kitu kizuri kama hicho. Lahu mirqatun min fidda, ina vipandio vya fedha, wa mirqatun min dhahabi, na vipandio vingine vya dhahabu, wa huwa min jannati firdaus, na yenyewe huwa inatoka katika pepo ya Firdausi. Idha sa'altumullah fas'aluhu al-firdaus al-a'la. Mtume anasema mkimwomba Mungu muombeni Firdausi, nyinyi msijali, usiseme nimefanya ibada gani, wewe una shida gani? Kwani Mungu ana tabu gani akikupa Firdausi hata kama hujaswali sasa? Yeah. Ukiinua omba vitu vya maana sasa, so unaomba hata hii dunia, so unaomba kiuni tu, Mungu naomba basikeli, wewe chizi. Omba Lexus. Sawa? Au sio shani? Mercedes Benz. Unaomba na mnaomba Mungu naomba nyumba ya ghorofa 100. Sawa? Usiniulize nitafanyia nini, wewe nipe tu nitajua huko huko mbele. Ndio mwenyewe anasema yani majini na wanadamu na malaika nani wote msimame kwa mara moja kwenye kilima kimoja, mkanyosha mikono, kila mtu aombe chake. Halafu anasema kisha nikupeni. Yani majini, malaika, marohani, sijui viumbe gani, nyinyi watu, sijui nini, wote kwa wakati mmoja msimame mahala pamoja, kila mtu aombe chake. Halafu Mungu anasema halafu nikupeni muda huo. Basi msifikiri mmenipunguzia kitu mimi. Kiasi nilichopunguza kukupeni nyinyi wote ni kama vile mtu akichukua sindano hii, sindano akitumbukiza kwenye bahari, akiitoa ule unyevunyevu uliokuwa kwenye sindano, ile bahari imepungua ni? Ndio anasema basi nikikupeni hivyo itakuwa ni kama vile sindano nimeingiza baharini, alafu ule unyevunyevu wake ndio nilichokupeni nyinyi wote. Na hapo kila mmoja ataneemeka kwa namna yake, wote mtakuwa mabilionea, na huku kwangu hakuna chochote kilichopungua. Sasa tajiri namna hiyo unakuja kumuomba baskeli, wewe mwehu nini? Omba vitu vya maana. Mundadum bilu'lu'i, sawa, imetonatona lulu. Aniamini kimalaika, kuliani kuna malaika, wa aniyasarihi malaika, na kushotoni pia kuna malaika. Fasaida, akapanda mtume huwa wa Jibril, yeye na Jibril, hata ntahaya ila babi min abwabi samai dunia, mpaka wakafika kwenye mlango mmoja katika milango ya dunia. Wa alaiha malakun yuqalu lahu Ismail, hapo kuna malaika mmoja jina lake anaitwa Ismail, wa huwa sahibu samai dunia, naye ndiyo bwana wa mbingu ya dunia. Yaskunu hawa, anaishi hewani. Lam yasadu ila sama, hapandi mbinguni katu kamwe. Walam yahbitu ila al-ardhi, na hajashuka ya ardhini kamwe. Ila yaumun mata fihi Muhammadun. Dharura Ismail alayhi salam, mfalme wa hewa hapo, anasema chini yake kuna malaika sijui milioni.